Mheshimiwa Mohamed anauliza, je, hesabu zinazowasilishwa na CAG kila mwaka ni za mashaka au za uhakika? Swali hili linajibiwa na Waziri Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba.
Nchemba, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Saidi Issa, mbunge wa Konde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hesabu zilizowasilishwa na maafisa masuhuli kwa CAG kila mwaka ni za uhakika kwa kuwa zinaandaliwa kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya fedha sura namba 348 ya sheria za fedha za umma, viwango vya kimataifa vya uhasibu katika sekta ya umma yani IPSAS, miongozo mbalimbali inayotolewa na Wizara ya Fedha pamoja na mifumo madhubuti ya kielektroniki ya usimamizi wa fedha ikijumuisha mfumo wa uhasibu serikalini yani MUSE. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, yani mwaka 2019-20 hadi 2021-2022, taarifa ya CAG imeonyesha ongezeko la hati zinazoridhisha kutoka asilimia 92 mpaka 96 kwa serikali kuu, asilimia 70 mpaka asilimia 94 kwa serikali za mitaa na kupungua kutoka asilimia 97 mpaka asilimia 98 kwa mashirika ya taasisi nyingine za umma.
Mheshimiwa Mohamed Said Issa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nayo maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, je, wale waliokutwa na ubadhirifu wamechukuliwa hatua gani? Swali la pili, je, serikali itakuwa tayari kuweka utaratibu wa kuutangazia umma wale waliochukuliwa hatua pamoja na hatua zilizochukuliwa ili kuwafanya Watanzania waweze kuiamini taasisi hii ya CAG? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Tunalipokea wazo la Mheshimiwa mbunge na hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukifanya kwamba wale wanaobainika kuwa wana makosa wanachukuliwa hatua. Mpaka sasa kuna hatua mbalimbali ambazo zinaendelea zikiwemo baada ya taarifa ya CAG kukamilika na baada ya majibu ya serikali kutolewa, yale maeneo yanayoonekana yanatia ndani yake yanakwenda kwenye uchunguzi, na sasa hivi tuna majalada ambayo yako ngazi ya uchunguzi na tuna yale ambayo yalishafika ngazi za kimahakama, na kuna maeneo ambazo kesi ambazo zilishahukumiwa ambazo zinahusisha upotevu ambao taarifa zake zimepatikana kupitia taarifa ya CAG. Na kuhusu kutangaza, tumepokea hilo, tutaboresha vitengo vya mawasiliano vianze kutoa matamko kwenye maeneo ambayo hatua zimechukuliwa pale ambapo kulikuwepo na ubadhirifu umebainika kupitia taarifa ya CAG.
Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Nicodemus anauliza, je, kuna mpango gani wa kuongeza thamani ya shilingi ya Tanzania ikilinganishwa na nchi jirani za Afrika Mashariki?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kulinda thamani ya shilingi ya Tanzania ikiwemo hatua zifuatazo. Moja ni kushirikisha sekta binafsi katika kuimarisha mikakati ya kuongeza mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi. Mbili, kuhimiza wananchi kuongeza matumizi ya bidhaa na huduma zinazozalishwa hapa nchini ili kupunguza mahitaji ya fedha za kigeni. Na tatu, kusimamia kwa karibu wazalishaji wa ndani ili kuongeza ubora katika uzalishaji wa bidhaa na huduma kwa lengo la kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Na nne, kuendelea kusimamia utekelezaji wa kifungu namba 7 kifungu kidogo cha 3 na kifungu namba 13 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za fedha za kigeni za mwaka 2022 zinazoelekeza wafanyabiashara kuweka katika benki zilizopo hapa nchini fedha za mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi ndani ya siku 90 tangu siku ya kusafirishwa bidhaa au kutoa huduma, na wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka nje kufanya malipo kwa kutumia benki au taasisi nyingine za fedha zilizoko hapa nchini. Na namba 5, kuongeza vyanzo vya upatikanaji wa fedha za kigeni ikiwemo ununuzi wa dhahabu. Namba 6, kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na kuvutia uwekezaji kutoka nje. Na namba 7, kusimamia utekelezaji wa sera ya fedha ili kuhakikisha utulivu wa mfumuko wa bei hapa nchini.
Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza waziri anafahamu usumbufu wanaoupata wafanyabiashara kwenye mipaka yetu, kwa maana ya mipaka ya Kenya, Rwanda, maana kule kila wakati faranga zinapanda bei na kushuka, lakini sisi shilingi, nakumbuka mwaka 95 enzi ya Mkapa ndo shilingi ilipanda bei, na hii ndo inachangia ugumu wa maisha. Sasa Mheshimiwa Waziri, una mikakati gani ya kuifanya shilingi yetu ili iwe na thamani, ili wananchi waweze kupata bidhaa kwa bei nafuu kulingana na upandishaji wa thamani? Lakini swali la pili, serikali ina mpango gani wa kudhibiti mfumuko wa dola? Maana kumekuwa na kupanda sana kwa dola bila utaratibu. Leo unakuta dola ina chenji kwa shilingi 2550, lakini jioni tu ukienda tena unakuta ina chenji shilingi 2800, na hii inafanya taifa kuwa na maisha magumu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii ya kumjibu Mheshimiwa mbunge swali la maswali yake mawili ya nyongeza. Moja, serikali imejitahidi kusimamia kuhakikisha la kwanza, thamani ya shilingi haishuki. La pili ambalo tunalifanya katika mikakati yote hii ambayo unaiona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu aliyoelekeza ya kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji. Malengo ya muda mrefu kwenye hilo ni kwenda kuimarisha, kuongeza thamani ya shilingi yetu, na tutaongeza thamani ya shilingi yetu kwa namna nyingi zikiwemo hizo mbili za kuongeza mauzo nje ili tuwe na dola nyingi, lakini la pili kwa kuzalisha bidhaa ambazo tunaweza tukajitegemea tukatumia za ndani ya nchi. Na kuhusu kudhibiti mabadiliko ya haraka haraka ya bei ya dola, Mheshimiwa mbunge, katika kipindi cha muda mfupi tunalishughulikia jambo hili ili kuweza kukabiliana na tatizo ambalo limejitokeza la dunia nzima la upungufu wa dola, ambao hicho ndicho kinachosababisha mahitaji ya dola yanakuwa makubwa kuliko upatikanaji wa dola na hivyo kuleta bei za dola kuanza kubadilika badilika. Hata sasa tuna hatua ambazo tumeendelea kuzichukua ambazo Mheshimiwa Spika tunaamini zitaweza kusaidia dola ziwepo nyingi sokoni, na dola zikishawepo nyingi sokoni zitasababisha bei kubadilika badilika kuweze kupungua. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wadau wote wanaoshiriki katika soko la kubadilishania fedha waendelee kushiriki kikamilifu ili kuweza kuhakikisha kwamba dola haiadimiki sokoni na hivyo kusababisha bei kubadilika badilika.